Nina mwanaume mmoja tu ambaye ni yule mbunge alomposti, ni mwanaume wangu.
Huyo ndo mwanaume wako?
Ndio mwanaume wangu.
Okay.
And kabla hata hatujafika mbali, niseme kipindi ambacho mimi nakutana na yule mwanaume, yeye na mke wake hawakuwa pamoja. Yaani mimi nilivyomkuta yeye kwenye maisha yake, wakati mimi nakutana naye alikuwa hana mke, alikuwa yuko yeye kama yeye. So hata Mange kupost kumtag mke wake vile kumwambia kwamba angalia anaenda kwenye nyumba yake
Unaenda kulala kwenye nyumba ya mwanamke
ya mwanamke mwingine. Ehe. I think hata Mange pia alikuwa hajui hicho kitu, so hata yeye siwezi kumlaumu kwa sababu hii issue ya yeye kutokuwa pamoja na mke wake sidhani kama ni watu wengi sana wanajua, na ndo maana nilikuwa niko free kwenda kwenye ile nyumba, watu ambao walikuwa wanaona na post. Ile sio nyumba ambayo anaishi na mke wake pale, anakaa peke yake, na ndio maana nilikuwa niko na uwezo wa kupost pale. And kingine ishu kubwa sana imekuwa ni kwamba mimi niko na yeye alafu pia nina wanaume wengine huku da, of which okay.